Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako.
Mungu kuna mafanikio. Twende tukaangalie Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27. Lakini mengine utasoma mwenyewe, tutasoma ambako tutakapofikia. Wote nafikiri tutakuwa tumefika. Mstari wa kwanza inasema, Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanyeni hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Na nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuu wa mji utaanguka chini, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hapo watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano tena, makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu wale, makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakizipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozibeba tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda, Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana na liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana. Wakaenda wakaendelea Mstari wa 12, samahani, tarudia. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga. Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7, ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa neno lako, asante kwa watu wako walioketi mahali hapa kwa ajili ya kula chakula cha kiroho. Baba, neno lako ni upanga, neno lako ni uzima. Roho Mtakatifu ninamwalika sasa akatufundishe neno hili.
E Mungu usiyeshindwa, usiyebadilika, wewe ni mwaminifu kwetu na umekusudia neno hili litupate sisi sote. Ninakuamini, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba na kushukuru. Tuseme wote amen. Mengine yaliyobaki utasoma mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yoshua aliyekuwa anaongoza jeshi au wana wa Israeli. Baada ya kuwa Musa amekufa, Yoshua alichukua nafasi yake, na ndipo Yoshua alipopewa maagizo au masharti. Ukiyasoma hapa kuna masharti yapo. Hata sisi pia tuna masharti katika wokovu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ninaongea na watu wanaonielewa na kunisikia.
Amina.
Yoshua alipopewa yale maagizo au yale masharti kwamba huu mji wa Yeriko umekuwa mikononi mwenu, na kwa sababu utakuwa mikononi mwenu lazima mchukue masharti, mfuate masharti. Masharti hayo waliyazingatia kwa sababu walitii. Wasingetii walichoambiwa na Mungu wasingefanikiwa, maana ule mji ulikuwa umejengwa, ukuta ule ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini cha ajabu ule ukuta haukuvunjwa na nyundo, ule ukuta haukuvunjwa na moko, lakini ule ukuta ulivunjwa kwa sababu walitii yale masharti Mungu aliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masharti ambayo walipewa. Sharti la kwanza, kuzunguka mji mara moja kila siku. Sharti la pili, makuhani 7 watakaokuwa wamechukua zile tarumbeta. Na sharti la tatu, sanduku la agano halikubaki kambini. Jamani, kulibebelea lile sanduku mkauzunguke ule mji, hivi ni kazi rahisi? Ni kazi ngumu. Na sharti la nne, kupiga kelele kwa sauti kuu. Hayo ndio masharti waliokuwa wamepewa wana wa Israeli. Na baada ya kuwa wametii yale masharti waliopewa na Mungu, Mungu aliwafanikisha, ule ukuta ukaanguka na hata wakapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako una ukuta gani uliosimama mbele yako? Hebu jiulize afu jijibu mwenyewe. Katika huduma yako kuna ukuta gani uliosimama mbele yako? Jiulize na ujijibu mwenyewe. Haleluya. Tunaona wana wa Israeli wao walikuwa wamewekewa ukuta, wale maadui walikuwa wamejenga ukuta mkubwa, hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Ukijiuliza walikula wapi, usiniulize. Isome Biblia vizuri. Walihemea wapi, usiniulize. Isome Biblia yako vizuri. Nafikiri kila mmoja anaielewa Biblia. Lakini wale wa Israeli walipoenda siku ya kwanza waliuzunguka mji, wakarudi kupumzika. Siku ya pili wakauzunguka mji, wakarudi tena. Vivyo hivyo hata siku ya sita na siku ya saba wakauzunguka mji. Lakini siku ya saba, kumbuka, waliambiwa uzunguke mji mara saba.
Amina.
Na baada ya kuwa wameuzunguka mji mara saba, ndipo walipofanikiwa, ule ukuta ukaanguka. Ndipo walipoambiwa siku hiyo watapiga tarumbeta zao, watapiga kelele, maana wamepata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaye Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, yeye atatushindia. Hakuna nguvu litakalokuwezesha kukuangusha chini. Yupo, mwamini Mungu tu.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alichubuliwa kwa ajili yako. Na kwa sababu alikufa kwa ajili yako, ndio maana leo upo unapendeza ndani ya hema la Bwana. Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mafanikio kumtii Mungu. Ukimtii Mungu kuna mafanikio. Lakini ukiinua kichwa chako na kiburi hakuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikubaliana na Yoshua, maana ndiye aliyekuwa mkubwa wao. Walivyomtii Yoshua ndivyo walivyomtii Mungu. Leo waumini wa leo tumekuwa ni wasengenyaji wa nje. Mchungaji yuko hivi, mara ya kasoro hii, mara hivi. Kumbuka yeye ndio kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo mwingine, hata kama ungemsema vibaya, ndiye aliyewekwa.
Amina.
Yoshua aliwekwa na Mungu baada ya kwamba Musa alipoambiwa hautafika, utakufa, naomba umwapishe Yoshua. Yoshua ndiye aliyesimama, na Yoshua Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukuta wa Yeriko uko mbele yako, utazame. Na je, unaushinda vipi? Je, majaribu yako mbele yako ndio Yeriko yako? Je, ni kitu gani kinachokutenga na upendo wa Mungu? Ni kitu gani kinachokufanya utengane na Mungu ili usifanikiwe? Yapo majaribu, lakini ukisimama vizuri, Mungu atasimama upande wako hata kuacha. Haleluya.
Amen.
Hebu mheshimu Mungu, ukawe mtakatifu mbele za Mungu, ukawe mwaminifu mbele za Mungu. Kila ambacho unatakiwa kufanya mbele za Mungu ukakitende katika uadilifu, ukakifanya katika uadilifu, halafu uone kama hautafanikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajua mliomba kwa ajili yangu, mlilia. Na huwa ninajua kwamba ulikuwa ni ukuta wangu uliokuwa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka mzima wapo waliosema nilipigwa na Mungu, wapo waliosema nilitenda dhambi, lakini Mungu wangu ninayemwamini nilikuwa namjua vizuri, ndio maana hata sasa nipo. Yapo maneno unapokumbwa na adha, watu huwa hawaachi kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu acha waseme, maana ninajua ipo siku Mungu atakutoa, halafu utasimama vizuri kwa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tunaye Mungu anayeweza. Hapa ni bonde la baraka. Kwa nini baraka zisiwepo? Ukijiuliza tu hilo swali, ni bonde la baraka. Tuko hapa kwenye bonde, kuna kila kitu. Kwenye bonde huwa hapakaukiwi. Kwenye bonde huwa hakuna zao linalokauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini panakauka ukifikiria? Au kwa nini nisibarikiwe wakati niko mahali hapa? Jiulize, ni ukuta gani ulioko mbele yako? Halafu kisha uondoa huo ukuta, ndipo utakapoona baraka za Mungu zinatembea pamoja na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usione mtoto wako anashindikana ukalia mpaka ukaanza kusema maneno magumu. Hapana, yupo Mungu. Ukizunguka mara saba kwa maombi, mtoto wako atabadilika tu.
Amina.
Utasema mimi kwa nini tangu nimeanza kuimba mpaka leo sijainuliwa, sijabadilika? Kuna ukuta upo. Hebu toa huo ukuta alafu uone kama hautabarikiwa. Mafanikio yako yako mikononi mwako. Yoshua aliambiwa mji huu uko kwenye mikono yenu. Na Yoshua alivyosikia hilo neno, sidhani kama alipingana na Mungu. Akaambia, ukawaambie wazee saba wachukue pembe za kondoo, na wengine watabeba sanduku, wengine watakuwa nyuma ya sanduku, na waende kimya kimya. Siku ya kwanza waliuzunguka mji kimya, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewaahidia ule mji, hakika pamoja na kwamba walizunguka kimya, tunaambiwa hata kabla hatujatamka Mungu ameshafahamu haja zetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alijua wana wa Israeli haja yao ni ule mji.
Amen.
Kwa hiyo aliwaambia waende kimya, maadui wasisikie. Tusio wepesi wa kutamka maneno kabla halijatendeka. Adui yupo anakusikia, na kisha alisikia ile jambo analolikusudia kulifanya, anaweka ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli, kulikuwa na masoko, kulikuwa na maduka, kulikuwa na biashara za kila aina.
Amen.
Kama kungekuwa na njaa wangekuwa wanatoka, lakini tunaambiwa ule mji ulikuwa umefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Sasa hebu niambie, hiyo kazi walikuwa wanazunguka kila siku, wanaenda wanarudi, wanarudi siku ya pili, siku ya tatu vivyo hivyo, hata siku ya saba walizunguka ule mji kwa kumwamini Mungu, kwa sababu angeuzunguka kichwa kichwa ule ukuta usingedondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwamini Mungu katika maisha yako, mwamini Mungu katika huduma zako, mwamini Mungu katika mapito unayoyapitia.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Tuna mapito magumu ambayo ukiyatafakari ni jambo lisilowezekana kwa akili zetu, lakini yupo aliyetusaidia, yupo atuonaye, yupo aliyetuonea huruma, akafa akafufuka na mamlaka zote za kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye huyo ambaye tunatakiwa tumpelekee shida zetu.
Amen. Amina.
Usipeleke shida kwa jirani. Jirani siku usipofanikiwa atakucheka.
Amina.
Usipeleke shida zako kwa rafiki yako, siku usipofanikiwa atakucheka. Na sio kwamba siri Sana. Muda wetu kweli umeenda, lakini sitachukua muda mrefu. Leo nitahubiri kama mwalimu, dakika chache nitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ule mji baada ya kuanguka, ukiendelea kusoma huko nyuma, alikuwepo mama mmoja aliyekuwa amewatunza wale wapelelezi waliokwenda kupeleleza ule mji wa Yeriko. Maana baada ya kuwa wameambiwa utabomoka ule mji, waliambiwa wasiachie mtu yeyote katika ule mji au mifugo, isipokuwa vitu ambavyo vinatakiwa vikakae madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Ndio maana nimekuambia utasoma sura nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama pamoja na kwamba hakuwa Mwisraeli, lakini baada ya kuwa wameingia watumishi wa Mungu, aliwahifadhi yule mama kahaba, alivyowatunza na kuwaficha. Maana baada ya kuwa wamegundua kuna wageni wameingia humu, walienda akauliza, akasema hakuna mtu, maana alijua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe unajulikana tu. Utazisikia Bwana Yesu asifiwe hata mtu humjui. Unajiuliza huyu mtu anaabudu wapi? Lakini kila mtu hapa anajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watu wakatunzwa, na baada ya kuwa wameubomoa ule ukuta, ndipo walipopiga kelele, wakakimbia kila mmoja kukabili mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaua watu wengi, wanyama wengi walikufa, lakini kwa sababu walipewa agizo, wangekuwa na tamaa yale mang'ombe, makondoo, mambuzi, mafarasi yangebaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wangesema hapa tumepata utajiri, lakini kumbe walikuwa wanajiua wenyewe. Haleluya. Ndivyo walivyotii. Hebu mtii Mungu, mheshimu Mungu katika huduma zako, katika kazi zako unazozifanya hapa duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utamwona Mungu atakavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maombi kuna faida. Hizi siku 7 ukizisoma hapa na ukazifuatilia kuna faida. Ukiniuliza mimi nilishaona faida. Kuna wakati tulikumbwa na adha ngumu sana nyumbani kwetu, katika familia yangu niseme. Wakati huo nilikuwa naishi na shemeji yangu mdogo aliyefarikia hapa, nimehamia Ushirombo. Alibambikizwa kesi ambayo haina miguu wala kichwa, lakini watu wanahitaji kula. Sikuelewa ni nini, lakini nilisukumwa kufanya maombi. Nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kila wanachokihitaji ukipeleka kile kielelezo wanakataa. Kumbe huo ndio ulikuwa ukuta wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya 7 nilikuwa nimechoka, siwezi hata kuinuka. Lakini ndipo siku ambayo niliona ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku hiyo nikaingia kwenye maombi, lakini nikiwa nimelala, sikuwa na uwezo wa kusimama tena. Maana kumbuka, mwanamke ukiwa nyumbani huna binti, familia inakuhitaji ule, si ndio? Wanahitaji wale. Utalala, familia iko hapo, watoto wanalia na njaa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maombi hafu naingia jikoni. Siku yenyewe nikawaambia leo sipiki. Kama hamtaingia jikoni mtashinda na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo shemeji zangu wengine walikuja kwa ajili ya kufuatilia hiyo kesi. Wakawa wanabishana kupika. Yaani kana nawatazama tu, alafu nikaoga nikaingia kulala. Huko kulala nikaingia kwenye maombi. Saa 7 mchana nikapigiwa simu kwamba tayari ametolewa gerezani, tunakuja naye. Kweli nilipopewa hizo habari nikapata nguvu, nikainuka. Wakati nilikuwa siwezi hata kuinuka, nikamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu nikaingia jikoni. Mgeni sasa lazima aje akute chakula. Nikapika nikamaliza. Baada ya kumaliza nikamwambia hapana, siamini. Akasema huyu hapa uongee naye. Nikamsalimia, akasema shemeji, kweli tuko kwenye gari tunakuja. Haleluya. Nikaona siku 7 zina faida kwa Mungu, lakini ukizifanya kwa kutii. Sio unaanza siku ya kwanza, ya pili huwezi hata kuinuka, unalazimisha tu uendelee. Uendelee. Utakufa. Alafu watakuzika. Watalia wanakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa utaratibu, fanya kwa kumtii Mungu, kwa kumheshimu. Maana pia andiko linasema lazima uwe na kiasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maombi hata kama zingekuwa ni siku 30, lakini kwa utaratibu. Funga sasa kila siku. Yesu alifunga siku 40. Na wewe uko kila siku kanisani siku 40 zitimie, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Uwe na utaratibu. Haleluya. Nilifanya hayo maombi siku 7 nikiwa na utaratibu na nilimuona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikukomea hapo. Niliendelea kumuona Mungu katika ule utaratibu. Wakati binti yangu anasoma sekondari, headmaster akanyanyua kichwa. Alivyonyanyua kichwa nikasema hapana. Nikampigia simu, tukabishana sana kwenye simu. Na wakati huo nilikuwa na maombi yapata siku 3, nilikuwa nimekusudia kufanya maombi ya siku 7. Nilikuwa naombea jambo fulani. Nikayabadilisha yale maombi yakamwelekea huyo headmaster. Nilimtamkia kwa kinywa changu kwamba wewe mwalimu, hiyo shule sio yako, na hapo nitakutoa tu. Akabisha kwa sababu alikuwa ni Muislamu, sijui alikuwa na mapepo, anajua yeye. Alibisha, nikamwambia utamuoka tu. Siku ya 7 nikamaliza maombi, nikamshukuru Mungu. Siku zilizofuata binti yangu akanipigia simu akasema, mama, wewe ni mchawi. Nikamwambia nimemloga nani? Headmaster amefukuzwa shuleni. Haleluya. Ukimwamini Mungu utafanikiwa. Ukimtii Mungu utafanikiwa. Lakini usipomtii Mungu utaomba mpaka magoti yatachubuka, hakuna mafanikio. Haleluya. Haleluya. Mheshimu Mungu, fanya kwa utaratibu. Kama walivyofanya wana wa Israeli, wakafanya kwa utaratibu. Na walipoambiwa msiachie kitu, ndivyo walivyofanya. Wao hawakuachia kitu isipokuwa vile vitu walivyoambiwa kwamba vitakuwa wakifu mbele za Bwana. Na yule mwanamke akapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri wazinzi wote watakwenda jehanamu, hapana. Usifikiri waongo wote watakwenda jehanamu, hapana. Usifikiri wasengenyaji wote watakwenda jehanamu, hapana. Ipo neema kwa ajili yao. Haleluya. Yule mwanamke kahaba alipata neema machoni pa Bwana kwa ajili ya kuwaficha taifa teule la Mungu. Alipowaficha wale wapelelezi, ndipo alipopata neema, vitu vyake vyote vilisalimika. Bwana Yesu asifiwe. Mifugo yake ilibaki, farasi wake walibaki, kondoo zake zilibaki, kila kitu kilichokuwa chake kilibaki, jamaa zake walibaki. Bwana Yesu asifiwe. Ule upanga, Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alikuwa amewakusudia wafe kwa upanga. Haleluya. Ule mji haukuwa wa kwao, ule mji ulikuwa wakfu kwa ajili ya wana wa Israeli. Hata leo ninakutamkia kwamba mbingu ipo kwa ajili yako, lakini uwe salama. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Jamani, tunaambiwa ule mji umepambwa, umejengwa vizuri kwa dhahabu, haufananishwi na kitu chochote. Tunakumbuka mtumishi mmoja alikuja hapo wa Burundi akasema, nilivyotazama zile tofali hata Ulaya nilikokwenda sijaziona. Nilipotazama zile tofali hata Marekani sijaziona. Hebu jiulize, umejengwa kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Umejengwa kwa ajili yako mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Tusimame watu wa Mungu imara, tukimtazama Yesu kwa utakatifu, tukimtumikia Yesu kwa utakatifu. Wana wa Israeli wao walikuwa wanasema na Mungu ana kwa ana. Haleluya. Leo ukimuuliza nani aliyemuona Mungu, kila mtu hana majibu kwamba alimuona vipi. Eti Samueli, wewe ulimuonaje Mungu? Amen. Haleluya. Makofi kwa ajili ya Samueli. Sasa hivi tunamuona Mungu kwa imani na kwa matendo anayotutendea. Haleluya. Lakini wana wa Israeli wao walipata neema. Makuhani wao walikuwa wanaongea na Mungu ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tupo tunamuona Mungu kwa imani na kwa matendo anayotutendea. Unakuta mtu anasimama anasema nilikuwa siwezi, lakini leo nimemwona Mungu, niko hai hapa, niko mzima. Ni kwa sababu anamjua vizuri Mungu. Ukimjua vizuri Mungu utafanikiwa. Ukimjua Mungu hakuna adha itakayosimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naomba tusimame.